Yesu asifiwe. Kwa sababu hilo litakusaidia. Na nyakati hasa sasa hivi, mpendwa, tunaishi wakati ambao ndio wakati wenyewe wa sisi kutembea na nguvu ya Mungu. Ndio wakati wa kutembea na ufunuo wa Yesu, kwa sababu ni nyakati ambazo ni nyakati za hatari, ni wakati ambazo mafunuo mengi yapo, ni nyakati ambazo manabii wengi wapo, tena manabii wa uongo wengine, na wengine wanadanganya, hata wengine wanadanganya waumini. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati pia wa walimu wa uongo wanafundisha mambo ambayo sio. Sasa ile uwezo wa kumjua Mungu mwenyewe utakusaidia. Bwana Yesu atusaidie. Haya maneno tunayofundishwa siku zote kwenye hii Biblia ndio tunatakiwa tutembee nayo, na ndio tunatakiwa tuwe tunatembea kwa hayo, kwa sababu unapotembea na maneno ya Mungu pia, lakini unapotembea na uwezo wa Mungu na unapoujua ufunuo na uwezo ulioko ndani ya Yesu, utafaulu sana, na hakuna mtu atakayeweza kukukimbiza. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna mtu atakayeweza kukudanganya. Udanganyifu upo, mambo ya giza yanatenda kazi. Sisi wakati tulipookoka kwenye miaka ya 91 kule kuendelea, tulikuwa tunaimba giza linazidi kuenea, wanakwaya linazidi kuenea na nuru ii hatarini kufunikwa. Nasema makundi makundi, watu waliimba tu na watu wanadanganywa na walimu wa na manabii wa uongo, lakini kumbe tuliimba tu.